Rai yetu mtusaidie kupeleka ujumbe huu kwa wadau wengine kwamba katika kipindi ambacho serikali imeweka uelekeo kwenye sekta za uzalishaji, basi na wadau wengine wote ambao ni wabia wa maendeleo kwa nchi yetu, ni vyema na wenyewe wakachukua uelekeo huo ili tuweze kuunganisha nguvu katika maeneo hayo. Tulishafanya sana mambo ya seminars zile capacity building. Huu si muda tena wa mbia kusema anakuja kusaidia alafu anasaidia kwenye seminar. Mafundisho tulishajifunza vya kutosha. Kufundisha maprofesa ni kupoteza rasilimali. Tuelekeze kwenye shughuli za uzalishaji. Aje mdau aseme serikali imejenga skimu hii kubwa ya umwagiliaji, mimi najenga hii ya mboga mboga kwa ajili ya wanawake wazalishe mwaka mzima. Kwa hiyo rai yetu, taasisi za kiserikali na zisizo za kiserikali, tuunganishe nguvu ili kuwajengea uwezo wananchi kwa maana ya uzalishaji, sio wa semina. Tuwajengee wa uzalishaji. Na kuwajengea wananchi uzalishaji ni kuwaondoa kwenye vicious cycle. Kuwapatia samaki kila siku bila kuwapatia nyavu na keji za kufuga samaki ni kuwaendeleza kwenye umaskini. Kwa hiyo tunatakiwa tuwaondoe kwa kuwajengea njia za kutengeneza uchumi.
Tanzania is one of a few countries, as we have now, where I can have confidence to say that it is possible to accelerate economic development based on peace, unity, and stability. And we sometimes take it for granted that we have peace, unity, and stability. But these days, as we know, it is very rare commodity. And therefore, not only UNDP, but I think international community has high respect, but also high expectations that Tanzania would continue to produce positive stories for Tanzania and Africa and also global community. That it is possible that peace, unity, and stability is a requisite for accelerated and, as Your Excellency said, inclusive development.